Kwa Yanga hii inahitaji kocha wa aina gani waweze wakafikia yale malengo, kwa sababu kwanza wanataka kufika hatua ya makundi, wanataka kutetea mataji yote, wachezaji wapo.
Kazi ya ukocha sio kazi ya miujiza kwamba leo nitampa huyu nitampa huyu basi jambo hili linaweza likatokea. Kwa bahati nzuri sasa hivi timu nyingi duniani zimekuwa zikitengeneza misingi yao ambayo hata akija kocha yoyote inaweza kufanya vizuri. Itazame Liverpool, ameondoka Jurgen Klopp, amekuja Arne Slot, kazi ni ile ile. Ni raha kubwa kwa upande wa mwalimu yoyote akute timu imekamilika, yaani eneo la kiungo, eneo la ulinzi, eneo la ushambuliaji lina watu ambao wanaweza kufanya kazi na kudeliver kwa haraka. Ni raha kwa upande wa mwalimu kwa sababu vile ndio vitendea kazi vyake ambavyo vitawakilisha mbinu zake ambazo anazi apply katika uwanja wa mechi alafu ziende kuonekana katika zina apply katika uwanja wa mazoezi ziende kuonekana katika uwanja wa mechi. Kwa upande wa mwalimu ambaye tunasema huyu anastahili kuja kuiongoza Yanga, basi ni mwalimu yeyote ambaye anaweza kufanana na philosophy ya club. Msingi wa club ni upi? Msingi wa club ni kushambulia kwa direct. Msingi wa club ni kucheza kwa kudominate mchezo. Msingi wa club ni upi? Msingi wa klabu ni kupossess mchezo. Sasa ni kocha gani ambaye ana hizo sifa za kupossess mchezo? Tukirudi nyuma ili tuje na mifano, kuna wakati Simba walishawahi kuwa na kocha ambaye haendani na msingi wao wa namna ambavyo wanavyocheza. Tunamzungumza Abdelhak Benchika, tunamzungumza Robertinho, ni makocha wawili wa siku za hivi karibuni washawahi kuja kuifundisha Simba wakiwa na staili tofauti tofauti.
Benchika alikuwa tofauti. Okay.
Benchika sio
Naona kelele nyingi zilikuwa kwa Robertinho.
Robertinho kwa sababu alikuwa anasema objective direct football lakini ukimtazama Abdelhak Benchika na yeye hakuwa muumini wa kukaa sana na mpira.
Eh.
Yeye alikuwa ni muumini timu iweze kushambulia zaidi na kutegemea Franks ili timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo unaona sasa kuna wakati hata Simba washawahi kupitia kipindi cha kuwa na kocha ambaye kwenye CV yuko vizuri, historia iko vizuri huko alipotoka, lakini game model yake haifanani na timu. Klabu ya Simba ni timu ambayo inataka iweze kumiliki mchezo. Kwa hiyo hata mwalimu yeyote ambaye atakayekuchaguliwa anatakiwa afanane na msingi wa klabu kama ambavyo umeweza kukuta. Hivyo hivyo kwa upande wa Yanga. Swali kubwa ambalo watu wanatakiwa kujiuliza, timu yetu inachezaje? Msingi wa timu yetu uko vipi? Ukishapata majibu wa msingi wa timu yako iko vipi, ndio uende sasa ukachungulie mwalimu wako ambaye wewe unamhitaji anafanana na sifa za timu yako inavyocheza, ameshawahi kufundisha timu kadhaa ambazo zinacheza staili ambayo timu yako inacheza. Ukisema ndio, basi hakuna shaka kwenye swala la umri, kwa sababu tayari timu yako ina vitendea kazi ambavyo ni wachezaji, ina uwanja wa mazoezi, ina gym, ina maandalizi makubwa sana, kwa sababu ni timu kubwa. Unamleta mwalimu ambaye tayari amesha pita katika timu kubwa pengine zaidi ya Yanga, kwa sababu huyu Romain Folz ameshapita Mamelodi. Mamelodi ni kubwa kwenye upande wa mafanikio zaidi ya Yanga. Amepita Pyramid, amepita timu ya taifa ya Uganda. Hizi ni timu zote hizi ambazo amezipita kwa upande wa huyu kocha ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Yanga. Amedokoa uzoefu, amedokoa mbinu, amefanya kazi na makocha ambao wameshafanya vizuri miaka ya nyuma kabla ya kwake yeye kuja kumuona. Kwa hiyo ana kila kitu ambacho anaweza kuja kuapply kwenye timu yenu na iweze kwenda kudeliver na timu iweze kupata makombe na mataji ambayo nyinyi mnaweza kushiriki.